Hi ladies and gentlemen, welcome back to my video. Guys, kuna hii story ya huyu dem mwenye wanasema ati aliua watoto wa Mwarabu, guys, huko Oman. Ay, guys, tena hata si mtoto, wanasema aliua watoto wawili guys. Is that true? Mkenya ati aliua watoto wawili, hata sio mmoja, watoto wa Mwarabu wawili. Is that true guys? Ah, hata kama Wakenya hata ni Mkenya mwenzetu nimesikia akisema akipeana hiyo story, na nimefuatilia hiyo maneno that wale Wakenya wenye wako Oman wanasema hakuna taarifa kama hiyo ya Mkenya mwenye aliua watoto wa Mwarabu. So guys, I'm wondering hii story inatoka wapi? Na tena tunaekelea Mkenya mwenzetu that aliua. Okay, Mwarabu anaweza kuwekelea kitu yoyote, Mwarabu anaweza sema chochote, ulifanya kitu yoyote, hiyo nayo Waarabu tumewazoea. But instead of kufuatilia tujue ni ukweli ama ilikuwa aje ama ilianza aje, tuna publish that Mkenya aliua watoto wawili Oman. Guys, tukitoka huku Kenya tuende huko kwa Waarabu kufanya kazi, as you know, hakuna mtu tokanga huku akaenda huko kwa Waarabu kufanya kazi kama akili yake haiko sawa. Tunakuanga akili ziko sawa. And how comes ufike huko kwa Waarabu hata upatane na shida gani ifikie uue watoto wa Mwarabu? So hiyo kitu ina sound vingine, hata kama huu Mwarabu naye, hata kama ni kuwekelea mtu kuua watoto, watoto wenye waliuliwa wako wapi? Eh? Watoto wenye waliuliwa, ukijua vizuri sana kama kakesi kidogo tu hivi kwa Mwarabu ukifanya uko ndani, umewekwa ndani. How comes huyo msichana hajawekwa ndani? How comes hawajashika huyo msichana wakaweka ndani? Wanasema aliua watoto wawili. Ukisikiza venye huyu msichana anasema utashangaa hii story yenye aliua na hayuko hata kwa cell ati anatafutwa. How? Kwa Mwarabu uue na utoroke ati unatafutwa kwa nchi ya Mwarabu. Inaweza fanyika hiyo kweli? Hiyo haiwezi fanyika. Hebu tusikize huyu msichana anasema nini guys.
Habari zenyu wa Kenya, mi naitwa Hana, nimetoka Kenya, Kikuyu na nimekuwa Oman, nimefanya kazi Oman, nimekuwa na misunderstanding na boss wangu. Nilikuwa akinilipa pesa anakuja anazichukua na anasema amenilipa na ni force ni sign. Sasa saa hii nikatoroka hiyo usiku, vile nilitoroka usiku nikatafuta msaada, nikatafuta msaada. Sasa nimeona msaada ya kwenda embassy. Juu hapo tu ndo naweza pata msaada. Saa hii naelekea embassy niende nione vile watanishughulikia. After in that process nikaona wananiambia wana kitu ina trend Facebook, WhatsApp na TikTok.
Hey Kenyans, hebu tukue watu wa kusaidia wengine, like we have to listen to both sides, kwa sababu Mwarabu ni mtu mwenye anaweza sema anything kujitetea side yake. This girl niko naye hapa hivi, I'm working on it in the embassy, and the thing is demu hajaua na hajafanya kitu yoyote kibaya. There's a day alinipigia simu akaniambia kuwa bosi wake wakimpatia pesa huwa wanarudi wanamfuata. Baba akimpea pesa anamweka na sign, then mama atamfuata kwa room amnyang'anye pesa na amthreaten, amwambie ukiambia bwana wangu kuwa nimechukua pesa I will kill you. So kitu ya I will kill you imefanya huyu msichana akuwe na uoga cause amelipwa 3 months kila mwezi akipewa pesa mara tatu. Sasa akipewa pesa na bwana ana sign, akienda kwa room kuweka pesa bibi anamfuata na mnyang'anya pesa na kumwambia I will kill you. Hiyo kitu imekuwa inamsumbua, akawa anaomba usaidizi kutoka nje ajue atafanya aje. So alitoka jana, leo sasa nimekuwa na muadvise how vile atajisaidia kama ni kurudi embassy ama aende police station. Wakati alienda police station wakamwambia hiyo ni
Now, huyu msichana ameweza kuexplain akisema that huyo boss wake wa kiume ndiye alikuwa anamlipa. Akimlipa ana sign, na akisign akienda kwa room na pesa yake, bibi yake anakuja anamwambia ampatie hiyo pesa ama amuue. Hiyo kitu imekuwa ikifanyika miezi 3.
Miezi 3 akilipwa mshahara na bwana, bibi anamfuata nyuma, anamwambia ampatie hiyo mshahara, ampatie hiyo pesa ama amuue. Hiyo ndio ilifanya huyu msichana akatoroka kwa mwajiri wake. Na alitoroka kwa mwajiri wake akapata mtu huko nje akamuokoa, msichana mwenzake Mkenya akamuokoa. So huyu msichana alikuwa anamuadvise aende embassy. Let me ask you guys, unaweza kuwa umeua, umeacha mahali umeua na ukatoroka na unatafuta venye utaenda embassy. Embassy utaenda kama uliua? Haiwezekani. Na hakuna Mkenya haki, Mkenya tu anaweza chukua mikono yake, hata acha hata kuua, hata kupiga mtoto wa Mwarabu. Sidhani kama kuna Mkenya anaweza fanya kitu kama hiyo. So hiyo ni hao Waarabu walimwekelea after kupata ametoroka. Maybe hiyo pesa yenye bibi alikuwa anamfuata akilipwa anamwambia mpatie pesa. Alikosa na yani walikimbia kumwekelea makosa juu alitoroka ndio ashikwe, na hiyo ni vibaya sana. Haki sijui kuna kuanga na Waarabu wanafanananga aje. Imagine nimekuwa kwa Waarabu na mimi sijawahi ona Waarabu aina hiyo. Nishaikutana na Mwarabu mmoja mwenye nilisemanga kwangu mwenye ningesema ni mbaya, but hakuwa hivyo, hakuwa hivyo, hakuwa hivyo. Juu ile wakati nilimwambia mimi sitaki kufanya kazi na yeye, huyu Mwarabu haki ya Mungu karibu apige magoti chini akiniomba msamaha. Alinikosea na sijui hata alikuwa ananiomba msamaha ya nini juu mimi mwenyewe hakuna mahali tulishaisimama na yeye tukaargue, nikamwambia, tukabishana ati ananikosea ananifanyia nini. Nilikaa na yeye 3 good months tukiwa kabisa kabisa zile vitu ananifanyia mimi naona mbaya kabisa, na nikanyamazia. Lakini vile mwezi wa 3 uliisha, nikamwambia mimi sioni kama tutaweza kufanya kazi na wewe. Hata sikumwambia sioni kama tunaweza kufanya kazi na yeye. Nilimwambia nataka nirudi kwa ofisi tuende tuongee, kuna kitu yenye hatukuelewana pale kwa ofisi. So nataka niende kwa ofisi tuweze kuongelelea hapo tuelewane. Hivyo ndio ilifanyika. Sikuwahi mwambia ati ulinifanyia hivi ama ili happen ama ikakuwaje. So guys, Mwarabu mgani utaenda ati uue watoto wake na utoroke? Utorokee wapi? Nchi gani unatorokea guys? So hii yote ni kuwekelewa, huyu msichana aliekelewa na wale wanatoa taarifa ya ati msichana aliua watoto wa Mwarabu. Hiyo kutamka, kupeana habari ya ati Mkenya aliua watoto wa Mwarabu, mazee, hata ni kama sisi wa Kenya hatuhurumiani juu kabisa kabisa. Hiyo sidhani kama kuna kitu ilifanyika kama hiyo, na hakuna kitu ilifanyika kama hiyo. Msichana alitoroka kwa sababu ya kunyanyaswa mshahara yake. Miezi 3 ukifanya kazi alafu mtu anakukujia kwa room anachukua mshahara yako guys. Hiyo nayo si rahisi. So guys, let's pray for our sister mwenye anapitia hiyo mangumu huko Oman. Mazee, tunatokanga huku Kenya kwenda kwa hizo nchi za Waarabu kutafuta, but wengi wetu huwa wanapitia magumu. Watu wengi huwa wanapitia magumu guys. Ikuangi rahisi. Ukifanya kazi kwa Mwarabu umalize miaka 2, inafaa uambie Mungu asante. My friend, inafaa uambie Mungu asante. Mimi mwenyewe ni witness hapa. Mimi nilienda nikafanya kazi nikamaliza miaka 2 hivi. Yaani hata sijui, niliona kama nimezaliwa tena. Niliona kama nimezaliwa tena guys. Sio rahisi. Mazee, ikuangi rahisi. Ikuangi rahisi. Mwarabu ni mtu haezitaka kukuweka na amani. Hataki kuona ni kama umefurahia. Ajue vizuri sana unafurahia akikulipa mshahara yako. Unafanya kazi, at the end of the month akienda kukulipa, it's like hiyo pesa anakulipa inamuuma. Alafu tena akupee amani. Akupee amani, yani ile kabisa uishi tu umefurahia. Ati kazi, ufanyangi kazi mingi, yani hauchoki, yani lazima akuudhi, lazima akuudhi, yani ifike tu mahali, hata kama ana roho mzuri aje, inafikanga mahali lazima afike tu akuudhi tu kabisa. Ilikuwa inafika wakati nakumbuka hata hutaki kuangalia kalenda, hutaki kuangalia tuko tarehe ngapi, tuko mwezi gani. Hey, miezi ilikuwa inaisha bila hata kuangalia mwezi, ndio umalize urudi nyumbani yake. Mi nilimaliza contract nikaona kama ni kama ni ndoto, nikaona ni kama kabisa Si mimi. Nilikuwa naona hapana. Eh? Nilikuwa naona hapana. Na nilikuwa nafikiria huyo Mwarabu wangu nikimkuja kumaliza contract ataanza my excuse. Oh, sijui nini. Oh, sijui utaenda nyumbani sijui wakati. My friend, hakukuwa hata na pingamizi. Ile tarehe nilianza kazi. Nilianza kazi tarehe ilikuwanga, nakumbuka hiyo tarehe nilianza kazi usiku saa 6. Ndio hiyo tarehe, hiyo siku, hiyo mwezi ndio contract yangu iliisha. Yaani mimi sijaiona Mwarabu kama huyo. Huyo Mwarabu yaani sijawahi sikia Mwarabu kama huyo. The same same date yenye niliingia kazi, the same same time yenye nilianza kazi, ndio the same same time, the same same date nilimaliza contract. Haki ya Mungu. Iliisha hiyo usiku. Hiyo siku, hiyo usiku. I mean hiyo tarehe, hiyo siku. Hiyo siku, my friend. Na tulikuanga wangapi? Tulikuanga Wakenya wawili. Ilikuwa hivyo. Hata huyo mwingine yake iliisha hivyo hivyo. Kabisa. Kabisa. Na tukaambiwa hakuna kufanya kazi. Yaani hakuna saa kazi, contract imeisha. Kesho yake ilikuwa ni kujitayarisha. Na kesho yake ilikuwa kujitayarisha to travel. Na before tujitayarishe to travel, tulikuanga tumeletewa wafanyikazi wengine wangapi? Wawili. Kila mtu mfanyikazi wake amfunze kazi kutoka Kenya, guys. Waarabu wako wabaya na kuna wenye wako wazuri. Kuna wenye wako wazuri. Hatuwezi sema wenye wanasemanga wamekutana na wabaya ati wanakuanga wanadanganya, hatuwezi tukasema hivyo. But wako wazuri. So guys, tuombeane wenye wako huko wafanye kazi, wamalize contract salama, na hiyo mambo ya kuwekelewa mambo ya uongo. Hakuna Mkenya anaweza enda akaue na utaeleza akuwe huyo amekuwa chizi, mwenda wazimu kabisa. Ameua, amekuwa mwenda wazimu. Haiwezi happen, haiwezi happen. Hata nani ifanyike, hata nao hata wanaongeza hiyo kusema ati aliua, ati tena aliua watoto wawili guys. Hiyo hai make sense guys. So tuombeane wenye wako huko Gulf wafanye kazi, wamalize salama, warudi nyumbani. Guys, don't forget to subscribe, share, comment and like my videos guys. Bye.